Jameni, wakati mnaongea tutam, pia mjipange, kwa sababu Yesu anarudi tena mara ya pili, msije mkasahau. Na hapo inahitaji pia kujipanga. Hapo Yesu akirudi asikukute wewe bado uko pembeni, uwe umejipanga vizuri. Mnanielewa? Na mimi nawasema asante sana watu wa hapa Uasin Gishu kwa kuniunga mkono, kwa kuombea taifa letu la Kenya, kwa kuniombea. Ile kazi yote nimeweza kufanya katika taifa letu la Kenya haingewezekana bila ya mchango wenu wa maombi na support yenu. Mimi nasema asante sana. I don't take it for granted that there are millions of people who support, who pray, and people of goodwill so that we can develop our nation together. Nafasi niliyopata kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya ilianza na nafasi mlionipatia hapa nyumbani. Mimi nasema asante sana. Na vile nilikuwa mtu wa bidii hapa nyumbani, bado mimi ni mtu wa bidii katika taifa letu la Kenya. Na ndio ni kwa sababu nilisema katika uongozi Mungu amenipatia, tutapanga vile sehemu zote za Kenya zitajumuishwa katika maendeleo ya taifa letu. Na hakuna sehemu ya Kenya, vile nyinyi mnaelewa, kulelewa kwetu hapa Uasin Gishu, tumelelewa na jamii zote za Kenya. Na ndio sababu ni rahisi kwangu kuunganisha jamii zote za Kenya, kwa sababu hiyo ndio msingi tuliopata hapa Uasin Gishu. Ndio sababu hiyo kila sehemu ya Kenya, Western Kenya, Nyanza kule, kule Coast, kule Northern Kenya, Central Kenya, Eastern Kenya, sisi wote pamoja na bonde hii la Ufa, nimeweka maanani kuwaunganisha Wakenya wote, kwa sababu hivyo ndivyo pia neno la Mungu linapotufundisha. Kwa hivyo nimefurahi sana kufika hapa. Najua viongozi hapa wameongea mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Mimi nafurahi ya kwamba hawa viongozi wanashirikiana pamoja na mimi na wananchi wa hapa katika maendeleo ya Uasin Gishu County na sehemu hii yote. Tuko na maneno ya mabarabara zinaendelea Uasin Gishu hii. Tayari tuko na mipango na contractors wamepatikana. Zile barabara zote zilikuwa zimekwama Kenya mzima tumezikwamua. Leo barabara kilomita 6,000 zinaendelea kujengwa taifa letu la Kenya, na tunazidi na kuongezea. Hapa Uasin Gishu kilomita 500 mpya za barabara zimewekwa kandarasi, na mimi nitafika hapa kuzianzisha ndio tuweze kubadilisha Uasin Gishu wakati tunabadilisha Kenya. Tayari tumeweka pesa bilioni 5 plus ya hizo barabara za hapa. Na hata ile barabara kubwa ambayo tunajenga kutoka Nairobi, baada ya kufika Mau Summit mwaka ujao, sasa tutateremsha ikuje Eldoret iende Malaba, ndio tuweze kuhakikisha kwamba Kenya yetu inasonga mbele. Na sio hivyo peke yake, na hatujafanya hivyo kwa kubahatisha. Sasa tumetengeneza National Infrastructure Fund ambaye itashughulika na mambo ya muundo msingi, infrastructure katika taifa letu la Kenya. Barabara, nimesema kwa miaka 60 tumejenga barabara 20,000 ya lami, lakini kwa mapenzi ya Mungu miaka 7 ijayo tunataka kujenga barabara kilomita 28,000 mpya, ndio Kenya hii iweze kubadilika na tuweze kufikia wale wengine ambao walituacha nyuma. Tumesema vile vile lazima tuwe na stima ya kutosha. Mumesikia viongozi wa hapa wakisema ya kwamba bado stima haijafika manyumba ya watu wengi. Ni kweli ama si kweli? Kwa miaka 3 tumeongeza stima hapa kwa manyumba 42,000. Mwaka huu tumeweka mpango ya manyumba 17,000 ya Uasin Gishu hii.
Tayari pesa 1.9 billion shillings iko, lakini mimi najua ya kwamba haitafika manyumba yote, na ndio sababu tumeweka National Infrastructure Fund ambayo itatusaidia kuzalisha megawatt 10,000 mpya, ndio iweze kufikisha stima kwa manyumba ya wananchi wote, na vile vile tuwe na umeme ya kuendesha mambo ya industrialization, digital economy, digital jobs, e-commerce, na tuweze kuungana na taifa ambazo zinapiga hatua wakitumia AI, wakitumia teknolojia, ndio Kenya iweze kubadilika. Vile vile mumesikia vile mambo yalivyo sasa. Hapa nyumbani tumepata kiangazi. Ni kweli ama si kweli? Hata mimi hapo nyumbani mahindi yangu imekauka, na mimi najua imekauka kwa wananchi wengi hapa. Tutakuwa na mpango, na ni kwa sababu ya climate change. Na ndio sababu hiyo, kwa hiyo National Infrastructure Fund vile vile tumesema tutaweka dams 50 ile kubwa, 200 zile zinafuata na 1,000 zile zingine. Tuhakikisha kwamba irrigation, kwa sababu mahali mambo imefikia sasa, ile kilimo ya kutumia mvua haitatupatia chakula ya kutosha na haitatupatia mimea ya export ya kutosha, na ndio sababu hiyo lazima sasa tuelekeze mipango yetu kwa mambo ya irrigation, tuweke water harvesting, tuweke water storage, tuelekee irrigation, ndio tuweze kuzalisha chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa Kenya, na pia tuzalishe mazao yetu ya cash crops ambayo itatusaidia kupata mapato na kuongeza utajiri. Mimi nawapongeza watu wa Uasin Gishu na bonde hii mpaka Western Kenya. Sasa mumeanzisha kilimo ya cash crops ya avocado, macadamia, kahawa, na mimi nataka niwahakikishie serikali ya Kenya itawasaidia kupata miche. Tumezungumza na counties zote zetu na tumeweka pesa katika budget yetu tuhakikishe ya kwamba we have enough cash crops because the future of our nation requires forward planning, ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunazalisha mazao ya kutosha. Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze hao watu wa Uasin Gishu na watu wa kaunti ya Elgeyo Marakwet na Nandi, sisi wote hizi counties tatu ni majirani na ni mandugu, na sote tutashirikiana. Ile kazi inafanyika Nandi, inafanyika kule Elgeyo Marakwet, inafanyika pia hapa Uasin Gishu, ndio tuweze kusukumana tukienda mbele pamoja. Mimi nataka niwashukuru sana. Mbali na barabara ambazo tunajenga, tumekubaliana na viongozi wenu, mbali na stima ambayo inaendelea, pia tumekubaliana ya kwamba maneno ya matibabu, vile nilisema wakati nilitafuta uongozi wa taifa, ni kwamba hatutaki tena wananchi wetu wa taifa letu la Kenya wapotee, waharibu mali yao, wauze mashamba yao, mifugo yao kulipa gharama ya hospitali. Ndio tumeweka universal health coverage ambayo itashughulikia wananchi wote wa Kenya, wale wako na uwezo, wasiwe na uwezo, wale wako na kazi ama hawana kazi, wale wako na pesa ama hawana pesa, wote tunataka waende hospitali watibiwe, na gharama hiyo ilipwe na bima ya afya inayosimamiwa na serikali ya Kenya. Mimi nafurahi kwa hatua ambayo tumepata hapa Uasin Gishu County. Wananchi waliojiandikisha kwa SHA ni 730,000. Imebaki wananchi 300,000. Now we are 65% of the people of Uasin Gishu are registered in SHA. Kwa muda wa mwaka moja na nusu, pesa ambayo tumelipia gharama ya wale walioenda hospitali Uasin Gishu County ni shilingi bilioni 9.8. 9.8 billion shillings has been paid to facilities in Uasin Gishu County for treating citizens from level 2 all the way to level 6. Hiyo ni pesa ambayo pale NHIF ilikuwa inachukua.